Hello guys. Leo nimehave kumeet na wife wa Mike juu alikuwa na request anataka kuongea na daktari na niko na ni poa pia. Juu hao wengine wapeanga chance ya kuongea na daktari since daktari ako hajarudi, wacha aongee na yeye kwanza ndo waendelee na shughuli zake. So Sheila, daktari ndo huyu hapa.
Yes. You mean she's the doctor?
Yeah.
Okay. Okay, I'm surprised because I never expected her to look like this. But you know, by the name doctor, you know how they present themselves.
Ulikuwa una expect akae aje? Umetegemea wanaume.
No, the presentation. I'm not used to this. But it's okay. All I need is my pens and whatever. Yeah. So I don't mind.
Daktari,
Ndio,
huyu ni Sheila mke wake Mike.
ndio,
Na anasema ana request kumsaidia kupata vitu zake.
ndio.
Muongeleshe. Si unataka kuongea na daktari?
English. Yes.
Atasikia.
Zungumza Kiswahili.
Hajui Kiswahili.
Haelewi Kiswahili. Sawa, zungumza tu nitakuelewa.
Okay, my request is okay, I need my documents. I gave them to Mike. Okay. Should I introduce myself first?
Yeah.
Yes.
Okay. Okay, I don't know what to call myself, a wife or what to Mike.
A wife.
Okay, we had something with Mike. We were supposed to get married, and he was to introduce me to his parents. So I came to Kenya for introduction because we were supposed to get married. But it happened when I came here, things got to where we are right now. But he had my documents, my company documents that we were to start a company in Kenya, and he was to help me because he knows more about Kenya.
Yeah.
So he has my documents, of which he said that I don't know the woman, what's the name? Who has the document? The name?
Sharon.
Yeah, the Sharon, that she has my document. So it has been so hard for me to access the documents, and I need to go back to Austria for my other businesses. So I was requesting if you can help me to get those documents.
Sawa, mimi nitajieleza kwa Kiswahili. Natumai Kiswahili unaelewa. Unaelewa, lakini kuzungumza ndio ngumu kwako.
Yeah.
Hiyo shida ndio tulikuwa tunaishughulikia. Kuna wakati nimekuwa nikishughulikia hapo awali. Mike alikuwa anaomba vitu vyake viregeshwe, na hivyo vitu na kuhakikishia kwamba vitarudi.
Sikia vile amesema anahitaji usaidizi wako uweze kumsaidia. Juu anasema anataka kurudi Austria, kuna company alikuwa anataka kuanzisha but hizo documents zimemkawisha.
Unajua huyu haelewi vile vitu vimepotea. Msichana, nataka kuelezea kwamba Mike hana hivyo vitu, ndiposa niko hapa sasa hivi, nimekuja kumsaidia.
Okay, he told me that Sharon has the documents.
Hivyo vitu viko kwa mkono ya Sharon na Eddie. Sijui kama unawafahamu hao watu.
Who's Eddie?
Eddie husband wa Alicia.
Oh, the okay.
Hiyo tulienda tukampata kwa ile nyumba huko kulikuwa na alipita about Mike.
Mm-hmm.
Yeah, that one.
Ndiyo, ndiposa niko hapa sasa kumsaidia Mike ili hivyo vitu viweze kurudi.
This is too much.
By the way, ndio story ilikuwa imemleta. Hiyo ndio story ilikuwa imemleta, story ya Mike.
Mm-hmm.
Ndiyo,
Juu Mike alikuwa amemrequest akuje amsaidie. So that's why yako hapa kwa hiyo story ya Mike na anaishughulikia.
Mm-hmm.
Hata kulikuwa the other day tulikuwa na hiyo nini, but akasema anaenda atarudi.
Oh God.
Yeah.
I don't know.
Ako kwa hiyo process ya kuwasaidia mpate.
I really don't know what to do. I need them. I can't go back to Austria without.
usiwe na wasiwasi, naomba tuwe na subira, hizo vitu vitaweza kurejea.
Are you sure?
Ndiyo, niko na uwezo, nitatumia uwezo nilionao kurejesha hivyo vitu, vitu vitarejea.
Umwamini?
I have never done something like this, so I'm new to this.
So umwamini? Unajua nasemanga kitu kimoja, ukiamini kitu Na unajua huyu mtu atakusaidia, utasaidika. Lakini kama imani yako ni ndogo, haiwezi saidika. Hauwezi saidika kabisa.
Okay, I have no problem with that. It's okay. Okay. Okay, I believe maybe. Okay. Just help me.
Shida yako ni imani. Una imani vitu vitarudi ama una imani? Maanake unafaa uwe na imani kwanza, lazima uniamini. Naona kama una yumba yumba kiasi, ni kama una uhakika.
Okay, I'm sorry. Okay, I'm new to such things. In Austria, we don't have such things. So I'm new to this. But it's okay.
Labda nikuulize swali za kizushi kidogo. Umezaliwa kule au wewe umelelewa wapi wewe?
Okay, my mom is a Kenyan, and my daddy okay, they she is married to an Austrian.
Sasa babako mzungu au babako Mwafrika?
Yeah. A white.
Okay, sawa sawa. Wewe kuwa na imani, hizi ni mila zetu za Kiafrika na lazima nitakusaidia. Unajua katika Kiafrika kukosi haya mambo ya udaktari.
Okay, I will appreciate. Please help me.
Ndiyo, vitu vyako vitaweza kurudi na utaweza kurudi kule Ulaya kwa
No.
Unataka kurudi lini?
wakati.
Anytime. If I get my document, anytime.
Sasa hizo zimekukaisha huku.
Yeah.
Na uliongea na Mike about hiyo issue?
I About documents.
Na hajakwambia anything about daktari? Alikuwa na daktari kutokea juzi, amekuwa na daktari.
The last time we were with you, he was talking about doctor, and I believe she's the one. But we have never discussed about it. Yeah.
But ni vile daktari amekwambia wewe vitu zako zitarudi. Ndio amerudi kufanya shughuli yako, ametoka shughuli zake, akuja afanye shughuli yenyu, mpate vitu zako documents, mpate your documents.
Mm-hmm. Okay.
Ndiyo, cha muhimu tu awe na subira na niachie kazi hiyo niweze kufanya.
Ndio.
Ndiyo,
So, vile nimekuambia hivyo, daktari pia nimeona kuna complaints mingi. Watu wanasema umepotea, sijui uko wapi. Though najua since uko na kazi mingi, vile ulikuwa umeniambia uko na kazi ila utakuja na umeweza kukuja.
ndiyo, shughuli nimekuwa nayo mingi, kuna watu wengi sana nimekuwa nikiwahudumia, ndiposa sikuwa naweza kuonekana katika kipindi hiki chako, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipatia fursa hii, nimeweza kufika na kutimiza hiyo kazi. Ndiyo, ndiyo.
So guys, daktari ndio huyo hapa. Mi kazi yote nimemwachia aweze kushughulika nayo. Na nimefanya venye huyo alitaka, nimemwitia, wameweza kuongea. Labda pia mtaongea bado, sijui kama mtaongea, hiyo ni yenu. So guys, mimi nawapenda sana, muendelee kusubscribe, kushare na kucomment. Nawapenda tu sana.